Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wataala wabarakatuh. Mawaidha yetu ya leo ni kufikishia kina mama ujumbe huu. Mwenyezi Mungu ameamurisha kina mama yeyote atakayetekeleza mambo haya matano, kwa hakika Allah atampa pepo yake bila ya kusitasita. Jambo la kwanza, awe mwanamke mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, awe mwanamke mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu bila ya kumshirikisha na chochote. Jambo la pili, awe ni mwanamke mwenye kushika swala tano alizotuamrisha Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, awe ni mwanamke mwenye kufunga Ramadhani. Kila Ramadhani ikifika, awe ni mwenye kufunga hizo siku za Ramadhani. Jambo la tatu, akuwe ni mwanamke. Jambo la nne, si la tatu. Jambo la nne, akuwe mwanamke mwenye kuhifadhi uchi wake. Awe mwanamke mwenye kulinda uchi wake. Awe mwanamke mwenye anajua kujistiri uchi wake. Kina dada, mtauliza ni vipi tutalinda uchi wetu ama ni vipi tutahifadhi uchi wetu. Uchi wako unabaki kuwa ni uchi wako, na kama wewe ni mwanadada ambaye huenda umeoleka, uchi wako unakuwa ni wako peke yako na mume wako, sio uchi wa kushare na mipango yako ya nje, sio uchi ambaye ni kila mmoja anastahili kuuona, sio kila mmoja awe akiona viungo vyako vikiwa wazi. Ndiyo maana ya uchi. Uchi imebeba ujumla ya wingi ya viungo vyako, kuanzia mikono, kuanzia tumbo, kila sehemu. Yani uchi wako ubaki ni uchi wako peke yako. Katika nyinyi kina dada wale mko katika ndoa, uwe ni uchi wako na mume wako. Lakini utakuta kina dada zetu saa hizi unakuta anakuambia my dress ndio my choice, na ukijaribu kumsisitizia, kumweleza Allah anasema tujistiri katika Uislamu na tulinde uchi wetu na tuhifadhi uchi wetu, awe ni mwenye kutujalia pepo. Mwanadamu ama kina dada atakwambia hiyo yalikuwa ya zama za kale, na saa hizi ni mambo yalibadilika. Saa hii tuko na nyakati zingine, si zama za kale. Wewe fanya vyako vinavyokuhusu, nami nifanye vyangu. Na ukiendelea zaidi kumpa mawaidha, ikiwezekana hata atakuchukulia hatua. So kila mtu saa hii itabidi, hata unapoona mwanadada ako uchi, inabidi au inakulazimu umwache aendelee na my dress na choice yake, kuliko ikuletee kizaazaa ya njaa. Utakuta kina dada mavazi yapo, lakini mwanadada anaamua kutembea uchi. Kuvaa mavazi mrefu ni vigumu kwao. Kuvaa mavazi mrefu ya kujistiri, wanaona ni kama hawatapata market. Lakini mambo ya my dress my choice ni mambo ambayo yamekuja na wazungu, na sisi tumeharibiwa na wazungu, na saa hizi hatufati mambo ya mitume wala masuhaba, tunafata mambo ya wazungu, na hayo mambo ndiyo yametuharibu hadi paka sasa hivi tunatembea uchi. Unapotazama mavazi ya wale watu waliokuwa wanavaa zamani, sio mambo ya kisasa ambayo watu wanavaa. Zamani hata ukiangalia sinema za Mariamu ama uangalie sinema za Yesu, hakuna mahali kunapoonesha kuwa ya kwamba Yesu alikuwa anavaa sijui shati ama sijui alikuwa anavaa na trouser. Hayo mambo ya mashati na matroza yamekuja na wazungu. Na mambo ya wazungu wanafurahia Mwafrika anapopotea na kuenda kinyume na mambo ya Mwenyezi Mungu, ndiyo furaha kwao. Unakuta mwanadada amevaa mavazi ya kuweka uchi wote nje, mapacha ziko nje, makalio iko nje, alafu anakwenda kwa wazazi wake. Unapompata kina dada amekaa na babake mzazi, kwa hakika hautaamini kama ni babake mzazi, utadhania huenda ameenda kutembelea chali yake. Ndipo unakuta wazazi wanawishiwishiwa nafsi zao, ndipo unapata changamoto nyingi ambazo zimetokea. Unakuta wazazi wameshika watoto wao, si kwa sababu ya nini, mbali watoto wamekosa maadili, watoto wamekosa kuvaa na kujistiri. Unakuta mtoto amekaa na babake kama chali yake, naye utakuta sheitani na kuishiwishi babake, utakuta babake, utasikia kuwa ya kwamba ameshika mtoto wake. Sio anamshika kwa sababu gani, mbali yale mavazi watoto wa kisasa wa sasa hivi wanazovaa ni mavazi ambazo ni yanapelekea nafsi za watu kuingia motoni, yanapelekea nafsi za watu kutenda maovu. Kina dada, jaribu kujistiri uchi wenu. Jaribu kuvaa yale mavazi ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuvae, na kwa hakika mkifanya mambo kama hayo, Allahu Tabaraka wa Taala amekurahisishia na amekuweka kama ndiyo njia moja ya wewe kuingia peponi. Nikimalizia jambo la tano. Jambo la tano, kina mwanadada au kina mama au mwanamke yoyote mwenye yuko katika ndoa yake, Mwenyezi Mungu amemwamrishia katika haya mambo matano na akaweka hili jambo ndani, mwanamke akamheshimu mumewe, mwanamke akamtii mume wake. Katika haya mambo matano, mwanamke awe ni mwenye kuheshimu mume wake. Ukiangalia saa hizi ndoa mingi, ndoa zimevunjika kwa sababu kina dada ama mwanamke kwa nyumba wote na mumewe wanakaa sawa sawa, yani wote wanakaa kama wanaume. Utakuta mwanamke amekataa kabisa kukubali kuwa shingo. Yeye akishakuja kwa ndoa anakuja akiwa mpole, wakishakaa wakazoeana, wote wanakuwa wanaume kwa nyumba. Mume anapoongea naye mwanamke ataongea. Mume anapotamka nitakupiga, mwanamke atakwambia jaribu, na mwishowe watapigana na mwishowe ndoa zitavunjika. Mambo kama hayo yamekuwa ni chanzo kuu kwa ndoa zetu za kisasa. Wanawake hawataki kutii waume zao. Wanawake wataki kusikiza waume zao. Mume huenda anapokukataza, ewe mke wangu, hata mume akikukataza tu kumtii mzazi wako, ama mume anapokuamrisha, huenda umepanga mambo yako kuhusu labda kwenda nyumbani, na mume wako akasema la hasha, haiwezekani kutoka hapa bila kwenda, yani akukataze hakuna kutoka hapa, inabidi ukamtii kwa sababu ushatoka mikononi mwa wazazi wako. Sasa anaye kuongoza ni mume wako, na huyo ndio unastahiliwa umsikize. Ndipo maana Mwenyezi Mungu akaamurisha katika haya mambo matano, akaweka mume wako kuwa kama ndiyo kiungu bora kwako, uwe ni mwenye kumtii na kumheshimu. Alafu mambo yatakayofuata pale chini ama yale mema unayoongezea zaidi ni Mwenyezi Mungu, malipo atakayokupea kwa yale mema utaendelea kutenda.
Labda kusaidia watu, labda kufanya mambo mazuri tofauti tofauti, kusaidia kina maskini. Hayo yote mazuri ambayo utayatenda hapa, ukiongezea juu ya hayo matano, wewe mwanadada, ni Mwenyezi Mungu pia atakuongezea miaka mingi, atakuzidishia umri mwingi, atakupea kama bonus kwako. Na kama kwa hakika ulikuwa umeagiriwa na Mwenyezi Mungu ukiwa katika tumboni mwa mzazi wako kuwa ya kwamba utaishi hapa duniani miaka 20, kwa hakika utakuwa umerenew miaka yako na utaishi zaidi ya hiyo 20. Sio must ile miaka mlioagana na Mwenyezi Mungu aliyokuagiri utaishi hapa duniani ndio utaishi. Vile utaendelea kutenda wema na kumfurahisha Mungu, kwa hakika Mungu atarenew agiri zako mlizoagiri ya miaka yako, na mtaendelea, atakuzidishia bonus na ofa, na utaendelea kuishi na utadumu. Na wasihi kina dada muweze kufata hizi amri tano ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia ama amewajalia na kuwasisitiza muwe ni wenye kuzifata na kutenda, ili muweze kupata radhi zake na ili muweze kupata funguo za kufungua pepo, muwe ni wenye kuingia ufalme wa mbinguni. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.